Naomba unipe muda, nataka kupumzika.
Sawa. Chumba cha mjukuu wako kipo. Kipo. Ita ndani kapumzike.
Misotoze. Alokuambia uchawi upo anakuongopea. Mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma usione wanakucheka.
Nikusaidia nini? Maana naona unapiga piga makelele tu.
Ni aje mama yenyewe umepita pale nilikuwa na kusukusu hiyo meno mama, nikakuona uko angiri na kusanua sasa tu unageuka. Sasa nikaje wewe mama ni gani na ma stress ni nga. Sasa sikia mama, umeona hapa nilipo nimekuelewa kinyama hapo manyu yenyewe mpaka hapo jula. Kwanza mtoto umetulia. Ukicheki kala, yani kama umebandikwa stika mama yenyewe tunaelewa. Kwanza nikupeleka pale chuga pale kati kati mbatata mbatiti pale. Kwanza kuna hiyo baridi moja kwanza nikukumbatie kinyama kwanza ni enjoy kinyama afu nikupandishe wapi? Hapo Morombo hapo kati. Ukale kwanza nyama ukatekenye kwanza mbavu mama uvute kwanza hata ruma. Unaona semaje?
Sikiliza wewe kijana. Naona unaita mazoea na mtu usiomjua. Mimi naweza nikakuzaa wewe huku nakimbia. Na sio kukimbia tu. Naweza nikakuzaa wewe huku na meka kamasi. Hivyo basi usilete mazoea na mtu usiomjua.
Unaweza kunizaa sedi ngoli kama mimi? Wewe huwezi nizaa. Kwanza wewe ni kwanza ukule ukienda kwanza yenyewe shida shida ndogo ndogo yenyewe zinakukataa, unakula roshoro, maboboro. Yaani unaumuka kinyama kama umekula amira. Nielewe mama.
Wewe hayo mazoea yako na hayo maneno yako peleka kwa mabinti wengine, sio mimi. Na siku nyingine ukiniona usije ukalopoka huo utumbo wako.
She. Yaani unakuja niringia la mama. Akati nikiingia hapo kitambaa cheupe kuna mama kwanza piru zina nyoro huku nyuma mzee kama zinachambia amira. Alafu nakuja niletea story. We ni aje? Mimi chali yangu kwanza yenyewe sijairingishwaga na pisi aina wote. Kwanza navuta hadi hao wazungu wa baidani nikizama hapo kati. Yenyewe wanaelewa mapigo sio nakuja nileta. Naongea nasa kwa ninge kula kubwa yenyewe raru. Ngoja sana.
Kwambia uchawi upo anakuongopea. Mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona.
Wewe mbona umekaa mbali mbali?
Kwani mimi kukaa mbali ama inatakiwa tiba itoke tu hapo dadangu ainuke?
Mvuto wako pia harufu yako inahitajika kama tiba hapa.
Kwa mimi jasho langu tiba hapo.
Si ndugu yako?
Blaza, unajua bado unanichanganya. Yaani sielewi nini unachokifanya, naona unaangalia juu, unaangalia pembeni. Kwani mwenzangu unaona nini hasa kinachopita pita ama kinachotembea usiku huu mimi sikioni? Na usiku ushakuwa mnene huu.
Umesikia wewe? Wewe hujui. Hapa kuna viumbe adimu. Umeelewa? Vikamati. Mimi nashindana navyo. Wewe uvioni, mimi naviona. Vinakuja kila aina, msepetuko sepetuko vinakuja. Sasa mimi ndio na plan hapa jinsi ya kupambana navyo. Umenielewa?
Sasa basi, kama iko hivyo, tumchukue ndugu yetu, sawa? Tuchukue kilichokuwa chetu, twende tukamalize tiba ndani. Hapa tutakuja kukauka uzazi, tutafaction Vitu vitakwenda ndivyo sivyo, tutakufa, tutatoka kafara. Sisi bado watoto wadogo.
We nilikwambia nini? Eh? Nilikwambia nini? Nilikwambia kwamba tiba inayotakiwa ni tuifanye hapa muda wa mapaka. Tena nje muda wa mapaka kama saa hizi. Ndio natakiwa tiba ifanyike hapa. Sasa ndani, kwa hiyo wewe unajua mimi ni ubwimbwi gani? Au fioriro gani ambayo nataka niufanye? Unajua saa hizi? Hebu acha mambo yako.
Basi acha gubu basi, ndo fanya basi ndugu yangu. Dada yangu kainuka.
Wewe mbona akili zako kama paka kichawi? Eh?
Kivipi sasa niwe kama paka la kichawi? Akati na furaha dadangu kainuka.
Tulia. Tulia.
Ah, nimetulia.
Eh? Unamwona hapa alipo sasa? Hapa alipo sasa hivi bado haiko sawa. Na haihitajiki kuguswa na mtu yote. Unasikia?
Hata kaka yake aliozaliwa naye.
Nakwambiaje wewe, ilihitajika tu hapa ile jasho lako lisogee karibu yake ndio tiba, lakini sio kugusa. Na huyu hapa alipo sasa hivi atakuwa ndani. Unaelewa? Na wewe ndio utakayekuwa ukimsimamia kila kitu.
Kumbe wewe mganga, mambo unayaweza.
Mimi sio mganga. Mimi ni fundi. Sisi ni kiza tulichoona vitu vingi. Au unataka nikubadilishe hivyo vitu vyako vya uzazi, nimwekee huyu, au nitoe vitu vya uzazi vya huku nivilete kwako ili uamini zaidi, si ndio?
Hapana, hiyo mbaya hiyo. Kwa hiyo mimi niingiliwe kama anavyoingiliwa yeye?
Tena ukiniuzi sana nitakuweka na wahuni. Watakuja wahuni tena, kwanza utakuwa ukatai jinsi nitavyokufanya na wazee waliopitiliza.
Nitakamatwa na serikali kwa sababu nitakuwa silipi kodi.
Mimi ndio nini?
Usiku ndio huu umeingia. Nalalaje mimi jamani usiku wa leo? Naogopa. Naogopa sana. Mungu wangu, nakuomba uniokoe katika hili janga. Kwani nini kinaendelea katika maisha yangu? Mume wangu, rudi nyumbani. Nimechoka kulala peke yangu. Afadhali hata ungekuwepo, ungenishauri nini nifanye mimi. Nakumisi sana mume wangu.
Kosa ulilolikosea toka nikupe pesa yangu ukaninunulie sanda nyeusi, hadi umeingia usiku kimya.
Kwani wewe bibi ni nani? Na unataka nini kwenye maisha yangu? Maana usiku hapa nimelala nimekabwa. Naamka natapika mailizi. Unataka nini bibi kwenye maisha yangu kwani wewe?
Ninachotaka itakapofika kesho asubuhi uende dukani ukaninunulie sanda nyeusi, sanda nyeusi, sanda nyeusi, sanda nyeusi.
Naomba nisubirie kugea hela yako.
Yaani nilijua tu kwamba siku ya leo chula nyinyi mtakuja kukokona kokona hapa kurukaruka. Hilo nilijua. Tena nakwambia vizuri sasa. Hichi ninachokwambia na uende kawaambie wenzio hao chula wenzio hao mliojipanga kuja kukokona kokona. Sawa? Kawaambie sasa kwamba mimi mwenyewe mwenye mji, sio vizuri, mwenye mji nimerudi hapa. Na kama mnakuja katika uwanja huu mje vizuri kwa kujipanga. Sio mnakuja tunarukaruka hapa chura chura, mnakaa tunampigia kelele kwenye mabati huko siwaelewi. Kawaambie wenzio nimekuja kwa ajili ya tiba ya dada yangu. Kama mlijipanga mmefeli. Sijui nisikia vizuri.
Sikiza wewe nikwambie. Hata mimi nafahamu kwamba wewe umekuja. Na ndio sababu na mimi nimekuja hapa. Sasa kitu ambacho ukijui, hata sifuri ilianza kama duara.
Haya yuko. Nimemuoga. Mwoga afanye tena kuja kukokona kokona hapa. Mna kokona kokona na uoga. Hivi ukweli hapa sehemu kuna wachawi kweli? Kuna watu wa kukokona hapa. Huku je tunajeje? Kokona kokona. Ni kokona ya nini hapa? Sasa akawaambie na wenzio wajipange kwamba kuja kukokona hapa. Waone. Eti mtu anakuja kuna duara. Mpige duara na. Hivi mtaa kuna mtu kweli anajua kucheza maepe hapa? Maepe pepe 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 mtaa kuna mtu anajua kucheza maepe? Epe tulizipiga sisi bwana. Na bado mpaka leo tunalikokona. Koko. Kiamua kulipiga maepe kuna mtu analala hapa. Yaani nimeshatengeneza, wanataka kuja kubomoa na siwezi kuruhusu ujinga ujinga huu nilipoishia hivyo wamalizie. We! Mbona mnofu wa mdogo wangu bado naulinda kwa haja. Sasa mtu apige epe nione.
Duli kibodi, kibodi.
Sawa. Odi humu. Kumbe yuko chooni. Acha nimsubiri.
Karibu, karibu sana. Ila sio kawaida yako kuja kwangu asubuhi.
Ni kweli, lakini fahamu kwamba mtoto asingiziwi mama, lakini baba anaweza akasingiziwa mtoto. Ndio maana kuna wababa wengi sana wanalea watoto ambao sio wa kwao. Mimi lengo la kuweza kufika hapa nyumbani kwako ni juu ya mchumba wangu anaendeleaje.
Chumba yako anaendelea vizuri. Na tulivyofika ile jana, tunafika tu, kuna mzee alikuja, anaitwa Mzee Tambitambi. Ametoa maneno makali sana.
Akaomba maji, nikamwambia tu aende zake. Ila inavyosemekana huko mtaani wanasema kama mzee Tambitambi huyu ni binti yake. Sasa sijui hapo imekaaje kaaje.
Kuba mbinyo. Unasema mzee Tambitambi alikuja nyumbani kwako, lakini mimi mbona siamini kama mzee Tambitambi huyu ni binti yake, au ndio dawa ya shobo ni fingerprint? Inakubidi uwe makini sana katika hili. Kama aliweza kufika mpaka hapa, ana uwezo wa kuweza kugundua vingine vinavyoendelea na tukashindwa kutabasamu kidogo.
Umakini upo na pia lisemalo lipo, kwa sababu marehemu mama Kichameme alikuwa karibu sana na mzee Tambitambi.
Ndio maana nimekwambia katika hili inatuhitaji tuwe makini sana ili tuweze kutabasamu kidogo. Nafikiri utakuwa umenielewa kwenye hilo.
Sawa, najua wewe unaniamini na uendelee kuniamini hivyo hivyo, nitamlinda mchumba wako vizuri kabisa. Nitakuwa makini.
Sawa, naomba nikuache. Nahitaji niweze kunyoosha miguu kidogo, alafu nitakapomaliza mihangaiko yangu nitakufata ili kujua tunaanzia wapi katika taratibu nyingine.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferisha maisha ndugu zetu, usiku kifika Bwana Bwana we. Ushawahi kuona,
Shogangu, sasa mbona tunaenda huku? Twende kwanza nyumbani kwangu tukapike tule tushibe, alafu ndo urudi ukamkabidhi huyo mchawi wako vitu vyake.
Hapana rafiki yangu Hanifa. Wacha niende pale pale nikamsubiri yule bibi ili akipita niweze kumpa hii sanda yake nyeusi. Niweze kumalizana naye kabisa.
Sawa, lakini hali yako hii hujala. Uko nyumbani kwako wewe unapika? Eh? Kama mwenyewe unajiona hali umechoka hivyo, ni bora nikakupikia.
Kweli hali yangu ngumu, lakini wacha kwanza niende nyumbani.
Haya sawa basi miacha niende nikaandae mambo ya mankuli. Ukija ukute sotojo bibi wewe, kabebi kakuu yako.
Sawa rafiki yangu.
ushawahi kuona sanda nyeusi? Wala imbona isanda nyeusi? Ushawahi kuona sanda nyeusi? Jamani mbona sanda nyeusi?
Di, nimekuja hapa kwako, nimekuja kutoa ya moyoni. Nimekaa na nimefikiri, nikaona ukimya unaweza kwangu ukawa hasara, sio faida. Japo nimeambiwa nisiseme, lakini yamenikaa moyoni, yananisonona. Mwenyewe anakuambia hivyo, yananikereketa. Di, umtaa huu sio mzuri, na nikimaanisha sio mzuri, nimeuona kwa dada yangu. Nimekaa nje namwita tu, dada yangu amekuja na maji ameanguka, namkimbilia naenda kumwangalia, naona amekata pumzi. Hata sijapiga simu, kaka amenipigia. Usitangaze msiba, usimwambie mtu chochote, chukua mwili uweke ndani. Nikasema sawa. Kaka amekuja kutoka Bagamoyo, tumeuangalia mwili ukatuka unatuchanganya, lakini neema zimeonekana kidogo na vitu vilivyofanywa. Dadangu kainuka, yani sasa hivi kainuka, anakutizama, anakuangalia, hacheki, hafanyi chochote. Umeona? Na kaka kasema nisimwambie mtu amuone wala kumgusa, yuko ndani amekaa tu kimya, bubu si bubu. Yani tuseme kwamba mtu alo kama amedata si amedata, yani yupo tu kama binadamu, kwa sababu anapumua na damu inatembea. Nikaona mimi nisikufiche ama nisifiche litatizo, nije kuambia wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Pole sana Kisofa. Sasa Kisofa, kama kaka yako alikuambia usimwambie mtu yoyote, kwa nini umeniambia mimi? Hivi hata kaka yako akijua uone kama itakuwa tatizo hili?
Mambo hayo. Mambo sasa. Mimi kakangu Ben Blank unamjua, akili zake hazichaji, hazinasi. Hilo tatizo lilivyotokea kabla hajaja yeye, kuna kibinti kimekuja cheusi cheusi. Sawa, na mzumugu tunamuonaga area hii. Ila sijui ndege wa nani, anakaa tundu gani, anaishi nyumba gani. Namuonaona tu. Amekuja kunipa pole ya msiba. Ndio kichonichanganya. Sasa kama kaka kasema nisimwambie mtu, huyu kaambwa na nani? Nikaona kuna kamchezo hapo. Kamchezo kanaendelea, kamchezo kamdomo kama tembea hapa, kwamba huyu kaambiwa kama mambo ya mapenzi mapenzi, labda kakangu naye yule pale yule mambo haya anayapenda. Na mimi ndio maana nimekuja kukuambia wewe. Yaani hapa kila mtu anakufa na wakwake. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia wewe ni rafiki yangu, zingatia hilo. Kama dada yangu wameweza kumfanyia hicho kitendo, itakuwa wewe. Kwa hiyo mimi nimekuja kukupa ushauri, kuwa makini na huu mtaa. Mheshimu mzee, mheshimu kijana. Usipapalike, usiende mbio. Umeona kama balehe imekuzidi oa. Sijui umeelewa? Ili tuepushane na hayo matatizo. Na rafiki yangu usije kama dada yangu, nitapata nani wa kunisaidia? Ndio maana kuja kwako wewe.
Sawa. Basi mimi nitakuja kumuona dada.
Dakika za jioni ndo unatoa boko. Wewe maelezo zote ndio kuelezea hujaelewa. Eti miangu. Dada yangu atazamwi na mtu, aguswi, yani aogeshwi, ni mimi tu ndo nimepewa zamana hiyo kwa sababu ya kijasho. Kaka kaniambia nina kijasho cha kwapa fulani kinafanya pia. Kwa hiyo dada yangu kuna make sense inaingia homework, inaingia katika homework. Yani ni masuala ya kisayansi. Ya kijini. Yani kwamba kanifunga na baluni, yani nina herizi. Ni mimi tu peke yangu. Kwa hiyo wewe hataki mtu mwingine kuja, mimi nimekwambia tu nifichie siri.
Sawa.
Inasikitisha kila siku kwetu watu wanatuferisha maisha ndugu zetu, usiku kifika bwana bwana we. Ushawahi kuona sanda nyeusi? Wala mbona isanda nyeusi? Ushawahi kuona sanda nyeusi? Jamani mbona sanda nyeusi? Chumvinyingi gang gang wa.
We bibi, umeingiaje hapa pasipo kugonga mlango au kufungua mlango?
Mimi kwa taarifa yako, naingia popote pale kwenye nyumba yoyote ninayotaka kuingia, naingia muda wowote na saa yoyote, na sipiti mlangoni. Nakopita najua mimi. Kwanza umenifurahisha sana. Hicho ulichoshika, hiyo sanda nyeusi, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo umenifurahisha sana kukipata hicho. Na hiyo karatasi ambayo umeitapika iliyoandikwa namba namba hiyo, hiyo tarehe hiyo, mwezi na mwaka, ndio siku natakiwa mauti wako kufikia. Na endapo tu utakapokufa, basi hii sanda ndio utakayovishwa wewe kwenda kuzikwa.
Bibi, kwa nini mimi?
Muda utakapofika utajua kwa nini wewe.
Samahani mzee wangu,
Bila samani.
naomba nikuulize swali. Hivi unaweza kuniambia unachofanya hapo ni nini?
Hii ambayo unaiona hapa ni sanda.
Sanda? Hivi ina maana kumbe kuna sanda nyeusi?
Ndiyo, ipo sanda nyeusi, ila ipo kwa watu maalum.
Kama hii ambayo unaiona inatayarishwa kwa binti ambaye anatakiwa kufa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2026.
Samahani lakini kama nakuingilia kwenye kazi zako. Hivi unaweza kuniambia wewe binti ni nani?
Safi sana. Huyo binti jina lake anaitwa Sasha.
Haya. We vipi wewe, mbona kwa kama mpuuzi? Mimi nimekwambia oya, tunakaribia kushuka, shikilia bomba, ona kula kula karanga za mayai hizo.
Nisikize nikwambie kitu. Hii ndege yako bomba lishaika kutu. Nikasema nikilishika ile likang'oka. Ushaelewa sijui. Lakini umenikosea Kamugisha. Tumetoka safari. Kilichosababisha wewe kuja kuniacha hapa kwenye uwanja wa nyumbani ni nini?
Ah.
Unataka mke wangu ajue kwamba mimi nayayuka na nashuka na ungo au?
Sawa, naomba unisikilize. Mimi sikushindwa kukushushia huko. Ila unakuwaga na gharama zako za kipumbavu pumbavu ambazo hazina maana. Yaani ningekushusha tu huko ungeniomba nauli. Haya, nimekuleta uwanja wa nyumbani, changanya unavyovichanganya, nenda kwenu kule.
Ah, kumbe wewe uko umekwepa kutoa nauli ya bodaboda, si ndio?
Ehe, ndo hicho.
Sio mbaya. Sio shida. Sema siku nyingine usije ukanishushia hapa. Mimi sitaki mke wangu ajue kama mimi ni mfu. Sitaki alijue hilo swala.
Halafu hilo jambo la kusema kwamba sijui mke wako atakujua ni mfu sijui vitu gani, mke wako naye lazima afe ndo ajifungue. Litambue hilo mzee.
Hapo kwenye kufa ndo sitaki Kamugisha. Sitaki, mimi sitaki mke wangu awe mfu kama mie. Mimi nataka mke wangu awe vile vile kichenchene. Awe ana muonekano vile vile wa usichana wake, ushaelewa? Haya, panda iko kiungo chako, ondoka hapa.
Umesema nini wewe?
Nimekwambia chukua kiungo chako uondoke haraka, mke wangu asije akakuona hapa.
Libwege, kiungo changu unakijua? Ulikiona wapi? Nilikaa wapi vibaya ukaona kiungo changu?
Mjinga nini wewe? Unamaanisha kitu gani? Unamaanisha kitu gani? Mimi nione kiungo chako iko unachokizungumzia wewe ili iweje? Mimi demu wako wewe nenda zako kwa ni mke wangu. Sikaniona. Sitamuelezaje? Ila kama akiniona nimeshuka na ungo, kuna maelezo lakini unabidi uje kumthibitishia kwamba bana sisi tulienda kwa mganga lakini sio mambo ya hivi, asielewe vitu vingine. Umeelewa? Let's go.